Kweli hapa nikae nimzungumzie Mwijaku kweli jamani, shafika level hiyo yani hapa nakuja kuzungumzia bidhaa hii nikamzungumzie mtu chawa mimi?
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Ah, siwezi. Kwa nini mpe mtu mileage? Mimi nalipwa hela nyingi. Sasa nawezaje kuwachawa mtu mwenye ubalozi zaidi ya 20 Tanzania? Nani ananiweza Tanzania kwa brand ambassador? Nani? Tena sio kampuni ndogo. Mimi sitangazi nyanya ya kopo ujue. Mimi mshaniona nyinyi nawaita kutangaza bidhaa ndogo. Sasa natafuta maisha, nimewatajia hapa ratiba yangu, nahangaika, napambana. Mtu anakutukana, sasa nimjibu, nitamjibu nini shekhe? Utawajibu wangapi? Wakati mwingine mtu kama hivi si lazima hasadi ziongezeke shekhe. Ndio tulivyo Afrika, si mjibu yoyote. Waseme mimi napiga hela tu. Mimi na mke wangu kazi yetu ni ku maintain brand. Yaani sisi tunapiga hela. Wewe tu kana sema hainipunguzi. Kwa sababu haijawahi nakuuliza swali. Wamesema lini hilo jambo? Si jana juzi? Ah, leo si mmeitwa hapa kuja kunitangazia. Imenipunguzia na niongezea. Wakati mwingine kwanza watu wakikusema wanainyanyua brand. Kwanza mimi sijawahi kuona. Unajua mimi sifuatilia watu wakichukua, sijui kabisa kabisa kabisa. Mimi naangalia peji yangu, peji ya mke wangu, peji ya bidhaa ambazo nazifanyia kazi. Sidili, yani mpaka itokee ni scroll apite mtu nita like. Yule naona na like, lakini siangalii nani ananisema nini. Nishavuka, yani mimi nishasemwa toka niliposemwa mpaka leo. Sijawahi kupungukiwa chochote. Yani hata useme nini mimi sihangaiki. Muulize wife wangu atakwambia. Mimi nikishika simu yangu hii basi ujue naangalia Haji Manara. Nitasoma baadhi ya comment na natoa baadhi ya na comment natoa chache na eti natoa naziangalia comment, nafurahi, nachukia, ndo binadamu. Lakini kuanza kuangalia nani kweli nikae hapa nizungumzie watu, sitaitendea haki kampuni. Mi sio style ya kuja kwenye press conference ya kwa balozi alafu unazungumzia mambo mengine binafsi. Hapa nimefurahi maswali yenu yote yamejikita katika ubalozi, lakini kuzungumzia watu mimi nishavuka level hizo. Asante.
Okay, sawa.
Ila ukutana nao watu na Malizia ya mwisho.
La mwisho tunamalizia tu. Haji, nikupongeze pia kwa namna ambavyo una maintain. Hatukuoni sana kwenye mpira kwa kuhusika moja kwa moja kwenye hivi vilabu, lakini still bado haya mafanikio unayo sana na endorsement zimekuwa zikijaa kila siku. Unaweza vipi hasa hii kutokuwepo karibu na timu kwa maana ya kuhusika moja kwa moja kama mwenyewe ulivyozungumza hapo juzi, lakini still bado hizi endorsement zinakuwepo, na kwa upande mwingine pia wewe inakuaffect kinamna yoyote ile kutokuwa karibu labda kama usemaji na vitu vingine kama hizo?
Jenga brand. Uwe mwanamuziki, jenga brand. Uwe msanii wa maigizo, jenga brand. Uwe msemaji wa mpira, jenga brand. Uwe mchezaji wa mpira, jenga brand. Naishi ukijenga na ukimaintain. Haijalishi wakati huo uko kwenye kazi gani. Katika kipindi ambacho niko nje ya mpira nilifungiwa miaka 2, si ndio? Na mpaka sasa hivi ndio kipindi nilichopata endorsement nyingi kuliko nilivyokuwa msemaji katika maisha yangu kabisa. Fanyeni utafiti, miaka 2 hii na nusu nimewaita mara ngapi kwenye press zangu, alafu wakati nilipokuwa niko active na mpira. Kwa hiyo ni kujenga brand na kumuomba Mwenyezi Mungu na upate bahati. Mwisho wa siku ni bahati. Sio kama mimi ndio nina brand kubwa sana kupita Watanzania wote, hapana. Lakini pia na bahati. Wakati mwingine kama hivyo ulivyokuwa unasema hapo, Mungu unajua ana kitu kimoja ninachochunguza. Mungu hugawa riski vile anavyotaka yeye. Wakati mwingine anaona huyu anamtukana, huyu anamsema, basi acha mimi nimuongezee riziki ili wanaomsema na wanaomchukia waumie zaidi. Na ni kweli liko kundi la watu mimi najua linakuta. Lakini sasa huyu sio mimi. Sio mimi. Sio mimi hata kidogo. Ni Mungu. Hebu fikiria hao wamemtafuta mke wangu. Wameshindwa na hawakupata direct communication na mimi. Wakaangalia namna yao, wakaenda DM, wakamtafuta, akanambia.
Tukawasiliana baadaye. Mungu sasa tena swala kwamba siko kwenye mpira napata endorsement ni Mungu. Mungu anaweza akakunyima hili akakupa hili. Yaani kila kitu kinakuja kwa sababu yake yeye, hasa masuala ya kiriski, wala sio kwa sababu ya mpira. Of course kuishi kwangu kwenye mpira ndio kulipotengeneza brand, lakini ku maintain brand, kwani ushakuja wasemaji wangapi Tanzania kabla yangu mimi? Si zaidi ya 20 au 30 wa vilabu tofauti, lakini bado wanaendelea kupata riziki zao katika namna yao. Mimi naendelea kupata riziki zangu.